Wameposti kupitia bodi ya ligi TPLB kwenye akaunti yao ya Instagram pamoja na TFF kutupa hizi takwimu, si ndio? Lakini ukichukua hizi takwimu hapa kwa ambacho mimi ninakiamini kwenye eneo la moja kwa moja, kwa sababu sitaki kuamini kwamba unavyoenda kununua ticket unasema mi Simba, mi Yanga, mi Azam. Na ndio maana unaona pia hapa kuna orodha ya kwenye eneo la viwanja. Kwa hiyo hizi ni takwimu ambazo ukizitazama na ukienda kwenye ile kanuni ya kwamba timu mwenyeji wa mchezo ndiye ambaye alikuwa anachukua mapato yote, si ndio?
Mapato.
Kwa hiyo inawezekana michezo mingi au michezo mingi ya Yanga mashabiki mchanganyiko walikuwa wanavutiwa kwenda.
Ina mvuto, walikuwa wanavutiwa kuitazama.
Kwa hiyo mule ndani walikuwepo wa Yanga, at the same time kuna wengine ambao walikuwa sio wa Yanga, na ndio maana tunasemaje kwamba tukisema tutumie takwimu hii kusema kwamba ndio inayotupa picha ya kwamba fulani na mashabiki wengi itakosa, lakini hapo itatupa picha ni timu ipi ambayo ilikuwa inafuatiliwa michezo yake, watu walikuwa wanajitokeza zaidi kwenda kuiangalia.
Wa Azam. Kasuga, wewe ni nani?
Ha?
Humu ndani wewe ni nani?
Mtaalamu wa soka.
Mtaalamu wa soka. Lugha nyingine tena ni mchambuzi.
Yes.
Nyingine tena mchambuzi kwa nani mnaita nani? Pundit.
Yes, pundit.
Majina mengi, pundit, analyst.
Pandit sijui pundit. Pandit, pundit. Mtajua nyinyi. Ingine analyst. Ingine mpembuzi.
Mpembuzi.
Mpembuzi wa mambo ya mpembuzi ya kinefu.
Wewe sikutaki.
Kwa sababu Goza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ngoja Kasuga, sikutaki hapa.
Goza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wewe unataka kuniharibia vitu vyangu bwana.
Haya, endelea na zengo lako.
Chambua. Kasuga anataka kuniharibia vitu vyangu bwana.
Goza, twende bwana zengo letu bwana. Ibu.
Umemwona?